Ladies and gentlemen, hope you are doing well wherever you are. I'm sorry, actually yesterday I never uploaded even a single clip because of unavoidable circumstances. But finally, I'm here again to continue with our analysis politically. You know, sometimes it is difficult for us to understand how Kenyan politics works. And history repeats itself. But I've seen that those people who are supporting the deputy president in the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, are targeted. So before I proceed with today's analysis, if you are watching but you have not subscribed, I'm requesting you to do so. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. Once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can be receiving all notifications automatically by YouTube channel once I upload any video every day. I'm going to use Swahili and English where possible and where due, so that we can comprehend to understand the content of the day. Historia ya kisiasa inajirudia yenyewe, na wale wote ambao ni wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua wameanza kuandamwa na serikali ya sasa. Mbona nayazungumza haya? Wakati the current president William Ruto, when he was the deputy president of Kenya, wale wote walikuwa wanamsupport walitolewa katika viti mbalimbali. If you remember well, by then Aden Duale ndiye alikuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, akatolewa kwa kiti hicho, maana alikuwa anamuunga mkono William Ruto when he was the deputy president. Kipchumba Murkomen naye alikuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la seneti wakati huo, naye alitolewa kwa kiti hicho kwa sababu alikuwa mwandani kisiasa wa William Ruto, na wale wengine akina Kindiki wakatolewa. Actually nobody enjoyed the leadership by then, including Susan Kihika na wengine wengi, wale ambao wote walikuwa wanamuunga mkono William Ruto, walinyang'anywa mamlaka yale ambayo walikuwa nayo. Ilikuwa njia moja ya kuhakikisha wale wote wako katika viti na wanamuunga mkono William Ruto wamenyamazishwa. Na sasa tumeanza kuona hilo hilo likiendelea kwa sasa hivi. Kuna wakati niliona the deputy president Rigathi Gachagua akiongea akijibishana na wabunge wengine humu nchini, including a Kapseret member of parliament Oscar Sudi. Walikuwa wanarushiana maneno hapa na pale. Na sasa penye tumefika sasa hivi ndio nashangaa na sielewi vile siasa za Kenya ziko. Cleophas Malala ndiye katibu mkuu wa chama cha UDA. Unajua sasa chama cha UDA ni chama ambacho kinaongozwa na rais wa sasa William Ruto. Na sasa katibu mkuu ni Cleophas Malala ambaye anatoka katika sehemu ya Western. Ametolewa kwa kiti hicho kwa nguvu kwa sababu yeye ameonekana ana support the deputy president Rigathi Gachagua. Ametolewa kwa kiti hicho, na sasa hivi hicho kiti kimekabidhiwa Omar Hassan aliyekuwa seneta katika kaunti ya Mombasa. Sasa hivi Cleophas Malala hayuko katika uongozi wa chama cha UDA kwa sababu alionekana ana support the deputy president Rigathi Gachagua. Wale wote ambao wanamsupport sasa hivi, there is allegations impeachment motion against the deputy president is ready And it's going to be tabled in the National Assembly once we are done with vetting process ya wale ambao watakuwa mawaziri. Tunapozungumza sasa hivi, Cleophas Malala hayupo tena. So yeyote ambaye anaonekana ana support Rigathi Gachagua anaandamwa. There is something I want to read here. There is a tweet I've seen and I want to read, then I'll put into perspective to explain more about it. Robert Alai, this is what he tweeted today on X. He said, "Rigigang being cleaned, Malala out. Natembeya is another spokesman of Akilimali trying to belittle others. Then Nyanza, Riggy G has Orengo. We are going to do a serious cleanup of the gang. Watch and see. Hata hapa ODM we must clean." According to the sentiment za Robert Alai, anasema yeyote ambaye anasupport Rigathi Gachagua is eyed for na atatolewa. Amesema hata eneo la Nyanza, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, maana amekataa kuunga mkono mabadiliko na yale yote ambayo yanafanywa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, naye ataandamwa, ambaye ni James Orengo. Ameonekana sasa yeye asapoti kile ambacho kinaendelea kwa sababu Raila Odinga ameungana na serikali kwa sababu alipendekeza majina mane kwa Rais Ruto na wakateuliwa katika viti mbalimbali katika baraza la mawaziri. Umeona sasa ni hakikisho kwamba yeyote ambaye ako behind the politics of the deputy president Rigathi Gachagua atakiona cha mtema kuni. Sasa Cleophas Malala, kuna maswali unaweza jiuliza, mbona akatolewa katika kiti kile cha katibu mkuu katika chama cha UDA wakati alienda China? If you remember well, when he came back, maana kulikuwa na siasa ambazo zilikuwa zinaendelea humu nchini. Rigathi Gachagua anasema haya na wengine wanampinga kidogo, akiwemo Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen wakiongea hapo na Moses Kuria. Wakati Cleophas Malala alitua Kenya, akaitana presa, akawazungumzia wale viongozi akina Oscar Sudi, Murkomen na Moses Kuria, ikaonekana amepinga yale ambayo viongozi hawa walikuwa wanayasema against Rigathi Gachagua. Ikaonekana sasa picha yeye ana support Rigathi Gachagua. Sasa hivi tunapozungumza, Cleophas Malala hayupo katika kiti cha katibu mkuu katika chama cha UDA. Tena, if you remember well, last week Cleophas Malala had a meeting with the Western, a section of Western leaders including Edwin Sifuna ambaye ni wa chama cha ODM na gavana Natembeya wa Trans Nzoia, na nia yao inasemekana ni kumpinga ama kwenda against the National Assembly Speaker Moses Wetangula na kwenda against waziri ambaye aliteuliwa na rais ambaye ni Wycliffe Oparanya. Sasa hiyo picha nayo imemfanya atolewe katika kiti kile ambacho anashikilia. Inasemekana kwamba yeye is not supporting the broad-based cabinet that was formed recently by President William Ruto. Na sasa hivi wale mawaziri waliteuliwa katika baraza la mawaziri wanaendelea kusailiwa ama kupigwa msasa ili kuona nani anaweza hiyo kazi, lakini niwahakikishia kwamba wale wote walioteuliwa lazima watapitishwa kwa sababu wanatoka mrengo huu mwingine na wengine kutoka mrengo huu wa serikali na wengine wanatoka chama cha ODM. Sasa unapinga kwa nini? Na kwa sababu is a broad based. Yule aliyekuwa waziri wa hazina kuu ya kitaifa ambaye ni Njuguna Ndung'u Naye alipigwa kalamu, sasa hivi yuko nyumbani, na yeye nasemekana kwamba ana support the deputy president Rigathi Gachagua. Maana tumeona baadhi ya mawaziri 10 wakirejeshwa katika serikali. Mbona huyu Ndung'u, maana alikuwa anaelewa zaidi mambo ya hela, hakurudishwa? Ni vile inasemekana kwamba yako behind the deputy president Rigathi Gachagua. Sasa, ladies and gentlemen, I'll keep on updating you on the current affairs politically in this nation and I'm requesting you, kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wa kisiasa. Nitaendelea kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. I'm requesting you, I'm begging you, I'm not commanding you, but I'm requesting you to subscribe if you have not subscribed to our YouTube channel Omokenya TV. Once you are done, please share our content to other WhatsApp groups and even on the Facebook platform so that we can build and grow this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Ideals.